Unaweza kufaidi from the man of God.
Amen.
And that is why Eliabu alimwambia kijana ambaye aliitwa Daudi, akamwambia ya kwamba what are you doing here? Kwa sababu hakuona the anointing, hakuona the oil, hakuona mkombozi, aliona kana kwamba the God of Israel atakuja mwenyewe kuwakomboa. But God of Israel alianoint kijana mdogo ambaye anaitwa Daudi. And when Daudi came, when Daudi appeared,
Amen.
Goliath went down. And I say today, your Goliath must go down because of the anointing, because of the grace you are serving today.
Amen.
You don't need to struggle much. You need to serve a certain grace. You don't need to run up and down. You just need to serve the anointing of a servant of God. You know, we have missed the mark. Let me tell you something, church. We are not equal and we cannot be equal.
Yes.
I don't know whether you understand what I'm saying. We are not equal and we cannot be equal. Hello? Hello? Mtoto wako lazima umpeleke kwa mwalimu, na mtoto hawezi akatoshana na mwalimu. Yes, we know in the book of Luke inasema ya kwamba unapokaa chini ya mwalimu na ufundishwe, utaendelea kukolea na utakaa na utatoshana na utafanana na mwalimu. But we are not equal and we cannot be equal. This mama of mine, I cannot compare myself with you. I cannot. I cannot. At all, at all. Ninajua ya kwamba it is not a matter of how you preach. It's not a matter of how you preach, how you pray in tongues. Sadabo, shekele, namaga, dabo. You are. Lazima uwe na a certain anointing, the grace ambao unasema ya kwamba after I pray in tongues, in diversities, the bazola baga, kuna mahali unaenda unasema ya kwamba I surrender under this grace, because it is the grace that will take you where you want to go.
Amen. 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 Amen.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We are not equal and we cannot be equal at all.
Amen.
Asante Yesu. There are ladies who understood the grace that Jesus carried. There are ladies who understood the grace that Jesus carried. It is for you and I to understand the grace that the servant of God carried. When you understand it, you will never suffer. You will never be frustrated in life. In Jesus' name. Can we walk together now? Can we move on? John chapter 11, 21 to 23. John chapter 11. John chapter 11. John chapter 11, from verse 21 to 23. Maandiko inasema nini? The grace that honor itakuzalia. Maandiko inasema ya kwamba now Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. Kama wewe Yesu ungekuwa hapa, brother najua angekufa. Ni nani unaweza kusema ya kwamba kama a servant of God angekuwa hapa, hii hali haingefika hapa? Identify that grace and you serve that grace. And when you serve that grace, itakuondoa hata kwa umaskini ulio ndani yake. Listen to me. Mambo haya hayako mbinguni. Mambo haya yako na watu wa Mungu tu. Ni sisi tumepuuza. Mambo haya ya kubarikiwa hayako mbinguni. Mambo haya ya Kupokelewa kazini kwako hayako mbinguni. Mambo haya ya kupata kibali hayako mbinguni, yako na watu wa Mungu. Martha anasema ya kwamba Yesu, ninajua ungekuwa hapa, my brother angekufa. Walitambua ya kwamba Jesus alibeba grace ambayo sio ya kawaida. Kanisa, tukitambua ya kwamba kuna neema sio ya kawaida juu ya watumishi wa Mungu, hatutateseka, hatutalia katika jina la Yesu. Wacha tuendelee. 22 inasema ya kwamba but even now I know that whatever you ask of God, God will give you. Na hata hivyo wanaamini ya kwamba I know and I believe whatever, chochote utamwambia Bwana. Unajua Yesu wakati huo, Mariamu na Martha hawakumtambua kama Yesu tu, walimtambua kama a teacher and a good teacher, and they served Jesus as a teacher. Tuelewane. Yesu alikuwa mwanadamu na walimtumikia kwa yale waliona, na wakasema we must follow this man because he carried a great grace. Na wanamapproach kama mwalimu, kama vile ulio na mchungaji mahali hapa, wakamwambia kwamba najua ungekuwa hapa angekufa, na hata sasa tunajua kile utaomba Bwana itatendeka. Na hata sasa anasema Bethel Worship Center ya kwamba this anointing, this grace, kile ambacho itatamka ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako in the name of Jesus Christ. You just need to believe, and you believe without any doubt, and you believe without any doubt. We are not equal and we cannot be equal. No matter unafunga siku ngapi, no matter unaongea Kiingereza ile ya wapi, kuna grace ifanyayo mambo more than that language you are using today. And that grace ukiiserve, it will open doors for you. Mstari wa 23 inasema kwamba Jesus said to her, your brother will raise again. Na mimi nasema ya kwamba your hope will come back again. I am saying under the anointing of God, your hope must come back again in Jesus' mighty name. Mahali ambapo umekuwa frustrated, this anointing ambayo mtu wa Mungu ambaye ametake risk na akatembea akisema ya kwamba I know my Redeemer liveth, I know God you called me. Nasema ya kwamba that grace ambayo imemfikisha hapa, the same same grace itakuondoa katika hiyo shida. Haujawahi kujua ya kwamba it is the grace ya kwamba inaondoa watu wakiwa na makesi ya kunyongwa. A servant of God anakuja anaongea, anasema ya kwamba it is not now, I terminate it. Na Mungu anasikia na milango inafunguka. Let it be so like you to you in Jesus' mighty name. Bagababosatarabayadaba. Watu walikosa neema ya kuwabeba. Nawaambia kabisa, watu walikosa mahali pa kwenda wakati ambao umefika mwisho, wakati ambao hawawezi kuona mahali wanaenda. You need a grace kukupeleka hapo. Wakati ambao haujui what to do, you need a grace to take you there. And the grace of God ilipewa au watu watano: mtume, a prophet, mwinjilisti, mchungaji and a teacher. Praise the Lord. God graced them to equip the church. May you be equipped today in the name of Jesus Christ. May you be equipped now in the name of Jesus Christ. Sema amen. Can we move on? Martha walitambua. Kanisa la leo tutambue ya kwamba it is the anointing, it is the grace inayoinua watu, na hiyo grace haibebwi na miti, haikaagi kwa miti, haikaagi kwa mijengo, inakaaga kwa watu wa Mungu. Wakiongea inatendeka. Serve that grace diligently and you see the result. Sema amen. Serve.
I know what I'm talking about. I know what I'm saying. I'm here as a testimony. I'm here as your brother, and I know what I'm saying. Ukiona mafuta ya kutumikia, tumikia. Na wewe, you will lack nothing.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, imba ni wewe, ni wewe Yesu,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa.
sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
The grace that you honor, it will bear fruits for you. Mariam and mother, Lazarus aliinuka kwa sababu kuna neema waliyeitumikia. Twende number 3, John chapter 2. John chapter 2 verse 2, chapter 2, 3 to 5. And I am going to read by the grace of God. Bwana tusaidie. Maandiko yanasema ya kwamba, that is John chapter 2 verse 3 to 5. Maandiko yanasema ya kwamba, and when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, they have no wine. Kwa nini? Na alikuwa mama yake. Akamwambia ya kwamba, yes, I know who you are. Hawa watu hawana divai. Na alikuwa mama yake. Alitambua the grace iliyokuwa juu ya mtoto wake Yesu. Akasema ya kwamba, I know, pasipo na any doubt utawasaidia hawa. Understand, acknowledge the grace you are serving. Your grace itakuzalia. Number 4 inasema nini? Number 4 inasema kwamba Jesus said to her, woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come. Mimi I pity wale watu wanaombanga kupitia kwa Maria. I pity them. Because yeye Maria alijiondoa. Akasema ya kwamba muulizeni huyu. It's not me. We should not pray through Mary. We should go direct to the Son, Jesus.
Amen.
Mary alikuwa is a avenue ambaye Yesu alipitia kama mwanadamu na akapatikana katika ulimwengu huu. Akamaliza. Mary, by the way, alimaliza duty yake wakati huu, akaacha mtoto wa mwenyewe na mwana wa mwenyewe na mkombozi Emanueli, Mungu pamoja na sisi peke yake. Number 5 inasema nini? Number 5 inasema ya kwamba his mother said to the servants, whatever he says to you, do it. Whatever he says to you, do it. You must be told. You must be given instruction here for you to succeed.
Mwambia kwamba chochote ambacho atakachowaambia, hata kama ni mzee, hata kama ni mimi, hata kama ni wewe, chochote atakachowaambia
fanyeni, because your success imebebwa na kile ambacho atakachowaambia ukikifanya. Kuna mtu ananipata vile nazungumza?
Chochote ambacho atakachowaambia
mkifanya. But sometimes tunaambiwa na hatufanyi. Tunaangalia tunasema kwamba huyu mtu wa Mungu si amelala njaa. Wewe ukiangalia huyu mama huyu amelala njaa kweli? Usi mtu anahitaji kitu fulani. Ukimwangalia huyu unaona ame lack anything. Listen to me. We are not the same and we cannot be the same. At the same level, no, we are different. Nijikute siku moja nimeketia kiti cha huyu mama, nitaingilia hapo ndani. Manake we are not the same and we cannot be the same. No. Sema no. Unikute siku hata moja. Afadhali nikikosa kiti nisimame, because I know nikizoea hii mafuta haitanipeleka mahali nataka kwenda na bado nitaenda. Praise the Lord.
Usizoee Bwana, usizoee the oil. Ni mafuta na neema huinua watu. Mama yake Yesu akamwambia kwamba do
whatever he tells you to do. Nijikute na bishana na yeye siku moja, nijikute tu nimeleta kisirani, naongea katika madhabahu. Ili siku kuna vitu ukifanya uhitaji kurogwa, umejiroga.
Kuna vitu ukifanya tu uhitaji
kuwa umerogwa, umejiroga. Hello?
You can't fight your helper. Bali umesema ya kwamba na usimkwaze roho, kwa sababu ukikwaza roho ndiye msaidizi wako. Na mimi nasema ya kwamba don't offend
the grace ambayo imekubeba. It carried weight. In other words, she carried weight katika maisha yako.
Unaweza kuwa uko na kesi na hatafika kotini na aseme ya kwamba I terminate that case, na anabaki hapa akihubiri Injili, na ukienda pale the eyes
ambayo iko kotini of the angels start and you will come out of that scenario in the name of Jesus Christ,
because the grace
has spoken. Let us understand what we are doing in this place. Don't underrate the man of God wherever you go. Praise the Lord. Wenda ya kwamba ninakiongea kinaenda kombo, hakina shida, but we are not equal. Bwana Yesu asifiwe. It is very dangerous. It is very dangerous kutembea peke yako
bila
protection hapa ulimwenguni. Na protection ya watu wangapi? Watano. Apostle, a prophet, evangelist, pastor, a teacher. You are given the mandate to protect us. Mimi niko karibu kumaliza. Vijana mnataka kwenda mbali, usiwashwe na urukie gari ikiwa inatembea. Ngojea gari iende tu, isimame na ushuke, utaona wema wa Bwana. I can remember many, I don't want to go that way. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Let us move on. Kuna mwanaume mwingine alitambua the grace that Jesus carried. In the book of Luke chapter 7, 6 to 7. I want to prove to us. Tukiambiwa na hii neema tukuje maombi, watu wa Mungu. You never know. You just come. Brother, you just come. Mom, you just come. Hii neema Bwana uongeleshwa. Hii ni ya mwenyewe. Do you know a pastor is a gift to us? Do you know that? Mchungaji is a gift. Yaani Mungu amemtoa akatupatia a gift. And when We acknowledge that gift, hiyo gift inakuwa ya maana katika maisha yetu. And I'm telling you the truth, I will never ever serve again. Mimi under this grace siwezi. I don't know about you, lakini mimi sitalia
tena.
Kupanguza viatu vya yule mama si utumwa. Kubeba kinaitwa nini? Kipochi chake kinaitwa hivyo, na kupanda pale juu nikiwa nimewekwa ngia kama namba 2 si utumwa. Wengine wataniambia kwamba
a man doing this, you are out of your mind. Yes, I am out of my mind
because I want to be
in my mind
afterwards. Praise the Lord.
Serving is
serving. Si kwa kuongea tu, hata kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na sio utumwa.
Mama mmoja alitambua,
hii haiko katika nyumba zangu, anaitwa Mary. Akatambua huyu mtu ako na neema tofauti, akachukua mafuta ambayo yalishtua watu wote.
What is it that you have done
to the grace ambayo inakutumikia leo? Mariamu akavunja, wakiona pa albasta pa, na kaenda kamimina kwa miguu ya Yesu
na kainama.
Naamini ya kwamba kuna wajamaa kimbelembele kama Petro walijaribu kumuondoa. Yesu akawaambia kwamba huyu wachaneni naye, ametambua kutumika na kunitumikia. Akaosha miguu na nywele yake.
Serving.
Sometimes utaserve mpaka watu walalamike, useme ya kwamba are you out of your mind? You are not out of your mind. You are making your tomorrow. You are making your future in the name of Jesus Christ.
Serve
the anointing. You can't lie to me you are serving God and you cannot serve the anointing one ambaye ni wa Mungu amemweka. When you serve this oil, you are serving God himself.
Atakayewapatia maji, kikombe cha maji hao wadogo ambao ni
disciples, amenifanyia mimi. Huyu ni Yesu alisema hivyo.
When you respect
this anointing, this anointing itakuheshimisha. Sema amen.
Amen.
Now, Luke chapter 7. Luke ni jirani ya watu. It is well. Don't mind. Translation ya kule nilitoka inasemanga ya kwamba zinavunjikanga vyombo mahali ziko. Kama hakuna itavunjika. Itavunjika ikiwa wapi? So tuko navyo vingi. Zitakuja vingi. Sema amen. Wow. Luke chapter 7, 6 to 7. And I'm going to read by the grace of God. Then Jesus went with them, and when he was already not far from the house, the centurion sent friends to him, saying to him, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter under my roof. Number 7. Therefore, I did not even think myself worthy to come to you, but say the word, and my servant will be healed.
Akatambua this man carrieth
grace ambayo sio ya kawaida.
Kamwambia ya kwamba sina haja wewe ukuje kwangu, na ndio si kuona haja ya kuja kwako. Just speak a word,
na mtumishi wangu atapona. Wewe ukiwa mgonjwa, mama kama hata kuja hapo na wamama wengine watatu, utahama church. Mwambie mwenzako, ondoka hapo, usonge hapo mbele kidogo. Sometimes mama hatakuja kwako, but she will speak a word na mambo yawe sawa. Let us mature. Praise the Lord.
Akamwambia kwamba I know how the authority works. Now I don't need you here.
Just Pick your word kutoka mahali huko. Utaniambia leo ya kwamba ni kwa sababu huyu mwanaume hakuwa na sadaka ya kumpatia Yesu. No. Yesu hapo mbele alisema ya kwamba sijaona imani nyingine ya mtu kama huyu. Sijaona. Huyu imani yake iko juu. Praise the Lord. Because he understood the grace ambayo Yesu alikuwa ameibeba. Kanisa na kusii leo, tambua hii grace. Don't abuse it. Serve this grace. And this grace itakubeba. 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 Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, Yesu usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Na kama yeye ashindi, kwa nini siku zetu anashinda? Ni kwa sababu kuna kitu makosa in our generation. We don't value servants of God. We don't. And I'm not sorry to say this. We don't. We abuse them. We disrespect them. We put them down. We compare them na maisha ya zamani vile tulikuwa shule. Nitakuonyesha hapa Mark chapter 6 3 to 5 na nitakuwa ninamaliza. Mark, kwa nini anashindwa leo in our generation? Na hajawahi shindwa. Ni kwa sababu ya hii na kuonyesha hapa saa hii. Mark chapter 6 3 to 5, and I'm going to read. Yesu alipitia kwao, walimjua vizuri, walimfahamu vizuri, walimuelewa vizuri. Na wale mama nahubiria na wale nahubiria leo wananijua vizuri, wananifahamu vizuri, na tena wanajua mahali nilishindwa. So inakuwa ngumu kupokea. Come out of that imagination na utaona Mungu. Maandiko inasema hivi 3 Marko 6:3 hadi mstari wa 5 itakuwa ninamalizia pale. Is this not the carpenter, the son of Mary? Umesikia the statement? Is this not the carpenter? Hawaoni utumishi wake, wanaona a carpenter, a son of Mary, not Joseph. Mtoto na ni kijana wa mwanamke. When you go to that level, don't expect anything. Let me come again. Is this not the carpenter, the son of Mary, and the brother of Joseph, Judah, and Simon? And are not these sisters here with us? So they were offended at him.
Wanajua brother zake wote, wanajua dada zao wote. Alipoongea, badala waone baraka
Baraka na wapokee baraka, they were offended. Many times you are being offended in the church.
Unarusha mikono rohoni, nasema ya kwamba no, no, amekuja sana. When you go that way, don't expect that grace ikutendee chochote. Ni grace. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. But Jesus said to them, a prophet is not without honor except in his own country, among his own relatives, and in his own house.
Now, I am not talking about the house where you come from. The house of God is the church. The men of God and the graces of the men of God are being dishonored
katika nyumba ya Baba, in the church. Is from today, let us be awake na tujue how to respect. Mimi, by the way, siongei hivyo kwa sababu nimeona mmoja, lakini that is the message that the Lord gave me. I'm delivering it genuinely. Praise the Lord. When we respect this anointing, actually maisha yetu tutaombaka kidogo, matokeo yanakuwa makubwa. Angalia kile kilifanyika alipozungumza hivyo, angalia kile kilifanyika mstari wa 5 na wa mwisho. Maandiko yanasema kwamba now he could not do mighty works there except that he laid his hands on a few sick people and healed them. Watu wachache tu, na ninaamini hao wachache ni wale walimwamini. Kwa nini miujiza itendeke in our days katika kanisa? Kwa sababu tumetoshanisha kila kitu na kila mtu, na kusema ya kwamba utadu, utadu, utadu. Nimeamua pesa ni yangu na si yako, nimefanya kazi, utadu. Basi story. Usijue ya kwamba by following the instruction you see the results. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wa kufanana na Bwana, tena kuna wa kulinganishwa na wewe. O Mwenyezi Bwana ni wewe Jehova. Wewe waweza Bwana Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Siku moja niliongea statement kulingana na ufahamu na neema, na nilikuwa na seniors wangu hawakunielewa. Nikasema hivi, as much as Mungu ako na uwezo wa kutenda mambo, he cannot do anything here on earth pasipo na mtumishi wake. Niliwakiwa kuwakiwa. Sababu anaweza kutumia miti, hata kama atatumia miti, ametumia kitu kufanya. Hapo tumeelewana?
As much as yeye ni powerful na unamuombaka direct
ni vizuri, but he will connect you with somebody because baraka zake zimekaa mikononi mwa watu kama hawa.
Whether you like it
or not, you must submit. Umesikia? Hakutenda miujiza mingi kwa sababu alimuita mtoto wa mama na carpenter. Nani anakuongoza? Mtoto wa carpenter? Nani anakutabiria? What do you expect? You don't expect much kwa mtoto wa carpenter because ana mahusiano na Mungu. But when you take men of God as God himself, you reap, you get reward. Narudi kule tulianzia, reward utaipata kwa biashara yako, itafanya kazi because mama atapita tu, apita aseme kwamba na mami ubarikiwe. Nasema mtu wa Mungu amesema hivyo.
Ubarikiwe, nibarikiwe, nimebarikiwa kweli. Hapite kwako baba aseme ya kwamba na ugonjwa usipatikane kwako siku hata moja.
Sema amen.
Because the Lord has spoken kupitia kwa kinywa cha mtumishi wake. Serve that grace. Hatutoshani na hatutatoshana siku zote. Praise team pale mbele. Pale tu. Hii nimemaliza. I want us to pray. Kunywa hiyo, nenda nayo nyumbani, itakusaidia. Hii nimemaliza. Haleluya, simama kwa miguu yako. Hautalazimishwa katika hii nyumba kuinua mikono, utainua tu kwa sababu that grace iko. Haleluya, weka viti. La babu shaka la ba la ma la ma la ma la ma la ma la ma. Inua tu mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa ewe Yesu, kuabudiwa Bwana wa mabwana, unastahili Bwana, Yesu, kuabudiwa Bwana, wewe wa pekee Bwana, unastahili Bwana,
Juu ya maisha ya watu wako mahali hapa Bwana. Ninanena neema ya kutumika Bwana. Ninanena neema ya kuserve in the name of Jesus Christ. Aliyekuja akiwa mgonjwa mahali hapa, the grace is sufficient, oh my God. I speak healing right now. I speak healing right now. Aliyekuwa amevunjika moyo, ninanena kutika moyo sasa. Aliyekuja akiwa na tarajio katika moyo wake, ukampatie tarajio la moyo wake. I speak blessings upon the lives of your people. Jehovah, I speak, Jehovah, your anointing to break every yoke upon the lives, oh my God, in the name of Jesus. Ninatangaza wema wako chini Bwana ya neema hii.
Baba, tutakuona Bwana. Baba, tutakuona Mungu wa mbinguni. Nimekuona already. Mimi mwenyewe nimekuona Bwana. I am a living testimony. And God, under this anointing nimekuona. And Lord Almighty, I'm not struggling anymore. Father, I thank you because you are the Lord.
You have done it
for your glory, oh my God.
You have done it
for your glory, oh my Lord. Father, do it to your people, oh God, for the honor and the glory of thy name. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. In that mood, in that mood, Zilagadabus, Mandagadabus, Legede Mazandala, Labagus. Holy Spirit, have your way. Holy Spirit, have your way.
Touch
somebody right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I thank you.
Signs, wonders, and
miracles are taking place right now.
You are blessing the work
of their hands, oh God, in the name of Jesus Christ.
You are raising them above any
situation in the name of Jesus Christ.
They are the city
on the mountain. They cannot be hidden. I speak blessings upon thy people. Zalabagus. Lord, I thank you. Lord, I bless your name. Thank you, Father. Uko mahali hapa na hujaokoka. Haya mambo yote yatakuwa zero kwako kama hujampatia Bwana maisha yako. This is the opportunity ambayo ni ya kipekee. Unahitaji Yesu. Maybe ulikuwa umeokoka na ukaacha hii safari. Mungu hajachoka na wewe, you can come back na ukatembea na Bwana. Si unyoshe mkono wako. I don't want to shame you, I just want to help you. Nyosha mkono wako, niombe na wewe. From where you are, from where you are. Thank you, Jesus. Father, I thank you for this opportunity. Bless your servant, O God. Sustain her. Give her more grace to serve us and to take us to a promised land. I thank you for her life. In Jesus' name I pray. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Oh, thank you. You may be seated. Thank you so much. I'm really blessed.